Watoto tena mmekula?
Hapana.
Hamjakula?
Ndio.
Sasa mi nilikuwa nataka niwapeleke kwa hoteli. Mtakula nini?
Kuku.
Mnapenda kuku?
Eh.
Sawa. Sasa nisikizeni. Mimi sio mtu mbaya, sawa?
Eh.
Mimi sio mtu mbaya.
Baya.
Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo hata mtu yoyote mwenye atatokea akitaka kuwadanganya kwamba anataka kuwasaidia, mukataa, mufanye nini?
Mkatae. Tukatae.
Sawa, mimi niko hapa kwa ajili
Yetu.
sawa.
Sawa.
Na ukijifanya husikii hufanyi nini nini, eti unajifanya unaangalia kando kando kwa sababu ya mazingira, eti ni msituni, ukijifanya muoga naweza kufanya kitu kibaya. Sawa. Kwa hivyo msiogope.
Tusiogope.
Mmesikia?
Ndio.
Sawa. Wewe unaitwa nani?
Alice.
Alice. Wewe unaitwa nani? Nelson. Wewe unaitwa nani?
Priscilla.
Priscilla. Wewe unaitwa nani?
Rashid.
Rashid. Wewe unaitwa nani? Richard. Wewe unaitwa nani?
Toto.
Toto. Wewe unaitwa nani?
Nice.
Wewe unaitwa nani? Shukran. Wewe unaitwa nani? Stephen Joseph. Wewe unaitwa nani? Brian. Wewe unaitwa nani?
Josephat.
Josephat. Wewe unaitwa nani? Maxwell. Wewe unaitwa nani? Evelyn. Wewe unaitwa nani? Ramla. Vizuri sana. Vizuri
Sana.
Watoto nyinyi, nataka mmoja wenu ahesabu wenzake wote, alafu anaambie nyinyi wangapi. Mko na raha?
Eh.
Mmepata msaada?
Eh.
Sawa, Nancy wahesabu hao wenzako. Simama wahesabu unaambie ni wangapi.
14.
14. Vizuri sana. Wenu wa 15. Vizuri sana. Mpigieni makofi Nancy. Mtaenjoy watoto. Sawa? Mimi sio mtu mbaya. Lakini sasa kuna siri moja sitaambia hiyo siri ni siri gani, lakini kuna mtu mmoja anajifanya mtumwa wa Mungu. Yeye huwa anapenda sana kusaidia watoto, lakini akiwasaidia wale watoto hawapati usaidizi wowote. Lakini mimi nikiamua kuwasaidia mtakula vingi vitamu sana. Mnapenda muishi maisha mazuri?
Eh.
Mnapenda muwe kila siku mnabadilisha nguo, mnavaa nguo mpya mpya?
Eh.
Mnapenda niwapeleke mahali ambapo mtakuwa kila siku mwangalia TV?
Eh.
Mko tayari?
Eh.
Lakini mkifika nyumbani kwangu kuna chumba ambacho sitaki mtoto yoyote aingie ndani ya hicho chumba hicho. Sawa?
Ndio.
Sitawaambia ni chumba gani, na sio chumba cha kutisha, ni chumba tu kizuri ambacho naficha siri zangu. Lakini mkifika kwangu mtakuwa mnaogelea kwenye swimming pool, mnaangalia TV, mnaketi kwenye masofa set. Mngependa maisha hayo watoto?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Sasa basi, nikiwatazama hivi, nyi watoto hamna msaada wowote, hata mavazi yenu nikiangalia hivi, nyinyi inafaa mpate msaada, na mimi nimeamua kuwasaidia. Mimi sina mtoto hata mmoja, lakini nyinyi nitawasaidia. Kwenu ni wapi?
Malindi.
Ni Malindi? Okay. Na huku msituni mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Mmepotea njia? Mlikuwa mnatafuta chakula ndo mkapotea njia?
Ndio.
Okay. Sawa. Kwa hivyo hamjui haya maeneo? Hamyajui? Sawa basi. Kilichobaki mnajua ni nini? Ah?
Hatujui.
Hamjui ni kitu gani kilichobaki?
Ndio.
Kabla niondoke na nyinyi hapa. Mmesikia?
Ndio.
Nataka niahidi kwamba mkifika nyumbani kwangu hamtakuwa na uoga wowote ama hofu yoyote ile. Mmenielewa?
Ndio.
Ningependa mfurahi ninavyoongea na nyinyi. Mbona mnaongea na mimi na mko na huzuni sasa? Ah?
Mama yetu.
Mnataka mama yenu?
Ndio.
Sasa mnawataka wazazi wenu?
Ndio.
Halafu mmepotea njia.
Ndio.
Mnamaanisha mimi ndo mnataka niwasaidie kuwapata wazazi wenu?
Ndio.
Mnataka niwasaidie niwapeleke kwa wazazi wenu?
Ndio.
Sasa hapo ndo mmefanya makosa kabisa. Mmenitajia wazazi na mimi nimewaambia nitawasaidia. Sasa basi, kilichobaki nitakunywa damu zenu. Msishtuke. Nitakunywa damu zenu. Na sasa basi, hakuna kushtuka wala kuogopa. Na mazingira haya msidhanie kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuja kuwaokoa. Nimewaambia nataka niwasaidie, niwapeleke nyumbani kwangu mkaishi maisha mazuri. Nyinyi mkajifanya vichwa mbaya, eti mnasema mnataka mama zenu. Hapa kuna mama zenu kweli?
No.
Hapa hakuna cha mama. Kwa hivyo ni masaa sahihi. Kilichobaki na wachukua video zenu, utosi wenu, na niweze kuwascan, niangalie ubongo wenu kama ni mzuri. Na sitaki niwadanganye. Mimi ni mtu ambaye nimeshindikana, na isitoshe nimekunywa damu za watoto wengi sana, na nikiangalia hivi vizuri sana, hii kwangu ni kama bahati, nimeangukia leo. Nimepata watoto 15 waliopotea njia. Leo nitashiba, leo nitalala vizuri, na damu yenu nitaenda kuiblend. Nikiblend damu yenu nitaiweka kwa friji. Nikiweka kwa friji nitakuwa naikunywa kila siku bila shida yoyote. Mmenielewa? Itazameni mimi kwa makini. Mkiniangalia hivi, mimi ni mtu wa kusaidia watoto kweli?
Hapana.
Hapana, ndo mmejua sasa ubaya wangu. Sasa basi, mimi sina huruma na watoto ambao sina uchungu nao. Uchungu wa mwana anayejua ni mzazi, lakini mimi sina mtoto yoyote, kwa hivyo siwezi jua uchungu wa mwana. Kwa hivyo hata nikiwaua kwangu itakuwa sawa tu.
Watoa kafara, pesa nitapata ni zangu tu. Kwa hivyo sina time ya huruma na nyi watoto, mmenielewa? Kwanza mmepotea njia na katoto kadogo kama haka, eh? Ama huyu mtoto nimchukue tu mtoto huyu mtoto, ama nimchukue huyu nikaishi na yeye, alafu nyi wengine ni watoe kafara?
Hapana. Hapana. Hapana.
Eti mnasema hapana?
Eh.
Huyu mtoto mnamjua mamake?
Ndio.
Sasa mbona mmejidanganya mkapotea njia? Sasa mmeingia jangwa la mwana Ibilisi. Mmejua sasa mimi ni nani? Mimi ni mwana
Ibilisi.
Mkiniangalia hivi, mimi ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Mbaya.
Okay, mmejua mimi ni mtu mbaya. Sawa basi, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Ha, ha, ha. Ah, ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Keti hapo na mko na nyama, eh? Mko na nyama sana, mmenona, eh? Mko na mashavu, mnacheka, mnaona ni utani, mnaenda kufa nyinyi, mnaenda kufa, mnaona ni utani. Nawatoa kafara. Ha, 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 ha. We mtoto, umeona heri umlete mtume meno haya, unaniita mimi mtu mbaya? Alafu nilikwambia nini kuhusu kunifuatilia? Leo nimeangukia, leo nimewini loto, nimepata kundi la watoto. Wewe unataka kuja kuharibu tayari mipango yangu. Sasa leo utapokea kichapo mtume, sikudanganyi. Leo utapokea kichapo, mimi sina kwambia. Kama waamini, jaribu kufanya ujinga, ujaribu kuokoa mtoto hata mmoja. Hivi unajua hii ni stoko yangu ya siku ngapi?
Mwana Ibilisi,
Kwanza ngoja nikupige picha, wakubwa wangu wakinifata niwaonyeshe wewe unayejiita mtume.
ni mara ngapi nimekukataza kuhusu hizi kazi zako? Ni kwa nini unawaragai na kuwadanganya watoto kila mahali unakoenda? Lazima tukuangamize na lazima urudi kuzimu, mwana Ibilisi. Itakubidi uachane na watoto na urudi kuzimu ulikotoka. Lazima utoke ndani ya mwili wa huyu kijana. Watoto, amewadanganya vipi huyu mwana Ibilisi?
Amesema atatupeleka kwake.
Tuambie atatupeleka kwake tuende hoteli kubwa akatupe kuku.
Anawadanganya tu, lakini anataka kuwatoa kafara. Mngependa kutolewa kafara?
Hapana.
Mwana Ibilisi, Nimekuambia lazima hizi kazi zako tuharibu na hakuna kitu unaweza fanya. Hautazidi kuwaraghai watoto na kuwadanganya kila mara. Unanisikia vizuri mwana Ibilisi? Hawa watoto lazima niondoke nao, upende usipende, mwana Ibilisi.
Sijaribu tuone. Unasema unaweza kuondoka na hawa watoto?
Lazima niondoke nao.
Huwezi kuondoka na hawa watoto hata kidogo. Na mimi usinichukulie kama unavyodhania. Hawa watoto ni wa kutolewa tu kafara, alafu nabaki ni kila hiyo pesa yao.
Mwana Ibilisi, umekuwa na kiburi sana, lakini siku yako inawadia ya kuangamia.
Huwezi kunifanya lolote. Na nyinyi watoto sijaribu kuniongelea mimi na kiburi, kisa mtume yuko. Nyamazeni, kile mtakacho kiona hapa mnyamaze hivyo hivyo. Nimewaambia kile mtakachokiona mnyamaze. Mmenielewa? Sawa. Haya basi, mtanifanya nini? Mtanifanya nini? Nini nyinyi watoto eh? Mtanifanya nini? Na wasukumia mateso, alafu niondoke na nyinyi. Hakuna kulia. Mtanifanya nini wewe? Jaribu lolote nikuone kama unaweza. Wewe kijana, wewe mtoto uliyemleta mtume, kuja hapa. Leo nimeangukia bahati, alafu mtu unakuja na huruma yako ya kujifanya wewe ni mtu wa Mungu unayesaidia. Sasa basi, fanya miujiza yako, mimi niko hapa. Fanya miujiza yako, siondoki mpaka niondoke na hawa watoto. Sibakishi mtoto hata mmoja. Kijana uliyekuja naye lazima na yeye nimpe kichapo.
Ulimpa maji matakatifu huyo kijana, ndio maana nimejaribu kumuua, anajifanya hawezi kufa. Sasa fanya miujiza yako nikuone saa hii. Mimi niko hapa, niko kwenye mazingira yangu, fanya miujiza yako nikuone.
Mwana Ibilisi, kaa ukijua umejaribu mbaya, na siku hii ya leo lazima tukuweke chini, upende usipende.
Huwezi kunifanya lolote, hata kama wewe unaabudu sana Mungu, mimi huwezi kunifanyia kitu chochote. Umenisikia?
Funga mdomo wako mwana Ibilisi. Umekuwa na kiburi sana, umekuwa ukinywa damu ya watoto wengi sana na kuangamiza ukidhani una nguvu.
Wakuu, niongezeni nguvu msitu huu. Wakuu, niongezeni nguvu na mizimu yenu, msitu huu niweze kumaliza mtume pamoja na watoto. Leo ni leo.
Hakuna hata mtoto mmoja utaweza kuondoka naye. Lazima niwaokoe siku hii ya leo. Mwana Ibilisi, itakubidi uondoke mara moja kabla sijakuangamiza.
Hizi nywele ndo zinazo kuweza kukupatia nguvu. Sasa basi, nyinyi watoto, huyu ndo mnamtegemea aokoe,
Ndio.
mnasema ndio, na mko kwenye mazingira yangu. Watoto, mnapenda maisha yenu, hawezi nifanya lolote.
Mwana Ibilisi, kaa ukijua kwamba siku yako ya mwisho imefika na lazima tukuangamize.
Huwezi niangamiza na siwezi toka ndani ya mwili wa huyu kijana. Nguvu nimeongezwa maradufu.
Mtume, nimemalizana na wewe. Sasa ni wakati wangu wa kumaliza katoto kamoja baada ya kamoja, katoto kamoja baada ya wakuu. Sadaka zenu ndo hizi, nimeweza kuzipata. Hivyo basi lazima niangamize mtoto huyu tena, hao wengine hakuna hata mmoja ambaye ataweza kuokolewa mahali hapa.
Nakupa onyo mwana Ibilisi, uweze kuachilia watoto hao waweze kuwa huru.
Umerudi tena,
Sitakubali kamwe uweze kuwadanganya na kuwaraghai watoto.
umerudi tena.
Nimerudi kwa mpigo zaidi.
Sasa basi, huwezi kunifanya lolote. Jaribu, jaribu unavyoweza. Mtume, nilikuonya.
Watoto, inukeni haraka, njooni twende hivi.
Mnainuka, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Njoo
Mnaenda wapi? Ha, ha, ha.
mwana Ibilisi,
Mumeokolewa, mna furaha, mnasikia raha kwa sababu mmeokolewa. Nammaliza huu mtume na nitawafuata huko mnapokwenda.
wacha niende niondoke na hawa watoto na kurudia nikuangamize.